Zipo hadithi nyingi zinazosimulia historia za wafalme waliofanya makubwa katika dunia hii. Miongoni mwa hadithi hizo lazima itakuwepo hadithi ya mfalme OEDIPUS. Mfalme aliacha kioja cha kustaajabisha, kioja cha kufurahisha na kioja cha kujifunza. Kioja hiko kilikuwa ni kumuua baba yake mzazi kwa mikono yake miwili na kufunga ndoa na mama yake mzazi na kuzaa naye watoto. Hayo yote aliyefanya akiwa amelewa, amechanganyikiwa au amevuta marijuana. Ngomo Media ina histori ama ina hadithi nzima ya mfalme OEDIPUS. OEDIPUS ni mtoto wa wafalme waliotawala ufalme wa Thebes. Mfalme aliitwa Laius na malkia aliitwa Jocasta. Mfalme na malkia walikaa kwa muda mrefu na walikuwa wana tatizo la muda mrefu la kukosa mtoto. Hivyo mfalme na malkia ilibidi watembelee mapango ya unabii ili kupata unabii kwa tatizo walilokuwa nalo. Walipofika unabii ulifanyika. Baada ya hapo majibu yalikuwa hivi: pindi watakapopata mtoto watapata mtoto wa kiume, na mtoto huyo atakuja kuleta balaa zito katika nchi yao. Yani atakachokifanya ni kumuua baba yake mzazi, yani huyo mfalme Laius, na atafunga ndoa na mama yake mzazi, yani Malkia Jocasta, na atazaa naye watoto. Jambo hilo liliwafanya mfalme na malkia kuweka kiapo pindi atakapozaliwa mtoto wa kiume wamuue mara moja ili kudhibiti lile ambalo limetabiriwa na manabii. Mfalme na malkia wakabahatika kupata mtoto wa kiume. Mara moja mfalme akamkabidhi mtoto huyo kwa mtumwa wake na kumwamuru mtumwa akamuue mbali mtoto huyo. Huruma ya mtumwa ikamfanya ashindwe kumuua mtoto huyo. Alipofika barabarani alikutana na mchungaji wa kondoo, hivyo akamkabidhi mtoto huyo na kumwomba amlee mtoto huyo kama alivyokuwa akiwalea watoto wake. Mchungaji wa kondoo maisha yake hayakuwa mazuri sana kiasi kuweza kumhudumia ama kumlea mtoto huyo OEDIPUS. Mchungaji alichokifanya ni kumpeleka mtoto huyo katika ufalme wa Corinth. OEDIPUS alipokelewa vizuri katika ufalme wa Corinth chini ya mfalme Polybus na Malkia Meloti, na hii ni kutokana na mfalme na malkia walikaa kwa muda mrefu bila ya kupata mtoto. Maisha yaliendelea. OEDIPUS alikuwa katika ufalme huo akifahamu kuwa mfalme Polybus na Malkia Meloti ndio wazazi wake halali. Siku moja kulikuwa na sherehe katika ama ndani ya ufalme wa Corinth. Mmoja kati ya washauri wa karibu wa mfalme Polybus alimropokea Polybus na kumwambia kwamba yeye si mtoto halali katika ufalme huo na aliokotwa tu. OEDIPUS kwa hasira haraka alienda kumfata mfalme Polybus na kumuuliza kuhusiana na kile alichokisikia kupitia kwa yule mshauri. Mfalme alimkatalia katu katu na akamwambia kuwa yule aliyekwambia alikuwa amelewa tu na sio kweli, wewe ni mtoto halali katika falme hii. OEDIPUS hakukubaliana na kile alichoambiwa na mfalme Polybus. Haraka alikwenda kwenye mapango ya manabii ili kuuliza kwa kile ambacho alikisikia. Manabii walimwambia kuwa yeye alitabiriwa pindi atakapozaliwa atamuua kwa mikono yake baba yake mzazi na kufunga ndoa na mama yake mzazi na kuzaa naye watoto. Kabla manabii hawajamaliza kumwambia, OEDIPUS ya haraka alitoka mbio na kukimbia, na kichwani kwake akiwaza hivi: kama nilitabiriwa nitamuua baba yangu mzazi na nitafunga ndoa na mama yangu mzazi, inanilazimu niondoke katika ufalme wa Corinth ili mradi nisije nikaleta balaa hilo. Aliwaza hivyo, na hii ni kutokana yeye anaamini kwamba mfalme Polybus na Malkia Meloti ndiye wazazi wake halali. Hivyo ilimbidi yeye atoke ama kuihama nchi ya Corinth ili asijeleta balaa ambalo aliambiwa kwamba alitabiriwa pindi atakapozaliwa. OEDIPUS safari yake ilikuwa ni kuelekea katika ufalme ama kwenye nchi ya Thebes, akiamini kwamba ndipo itakapokuwa salama yake na kuto kufanya kile alichotabiriwa. Akiwa njiani, njia panda moja alikutana na usafiri aina ya chariot, yani ule ambao binadamu anakaa nyuma na mnyama aidha anakuwa punda au ng'ombe anakuwa akiendesha. Usafiri huo ulikuwa ukiongozwa na mfalme Laius, yani mfalme wa nchi ya Thebes, ambaye ndiye baba yake mzazi OEDIPUS.
Akiwa katika msongo wa mawazo, kwa bahati mbaya usafiri huo ulimkwarua kidogo tu. Hakutaka maneno wala kuzungumza, akaanza kushambuliana na mfalme Laius hata kupelekea kifo cha mfalme Laius bila kufahamu kwamba anamuua baba yake mzazi. Yani hapo ndipo hadithi yetu inaanza kunoga. Yani hapo ndipo tunaanza na kisa cha kwanza. Tayari kashamuua baba yake mzazi. Ni vipi anaenda kumuua mama yake mzazi au kufunga ndoa na mama yake mzazi? Tuendelee na hadithi yetu. Pekee aliweza kushuhudia tukio hilo alikuwa ni mtumwa aliyekuwa karibu na maeneo hayo. Haraka mtumwa huyo alikimbia kupeleka taarifa katika ufalme wa Thebes. Safari ya OEDIPUS iliendelea. Mbele kidogo alikutana na Sphinx, yani sanamu, na sanamu hilo lilikuwa na wanajeshi au askari wengi wa ufalme wa Thebes. Askari walizuia kila msafiri na kulikuwa kuna kitendawili. Pindi utakapoweza kufanikiwa kujibu kitendawili hiko, ndipo utakaporuhusiwa kupita katika hiyo Sphinx, na kama ukashindwa, basi utaliwa na Sphinx ambayo ni sanamu yenye kichwa cha simba. Kitendawili hiko kilikuwa kinasema hivi: ni kitu gani ambacho asubuhi kinatumia miguu minne kutembea, mchana kinatumia miguu miwili na jioni kinatumia miguu mitatu? OEDIPUS akajibu binadamu na kutolea ufafanuzi. Binadamu anapokuwa mtoto anatumia miguu na mikono kutambaa, yani kufanya movement kutoka eneo moja kwenda eneo lingine, na hiyo ndiyo asubuhi. Na pindi anapokuwa anatumia miguu tu, na hiyo ndiyo inakuwa mchana. Na anapozeeka anatumia miguu pamoja na mkongoja, kwa maana hiyo inakuwa ni miguu mitatu, na hiyo ndiyo inakuwa jioni. Kwa jibu hilo OEDIPUS alifanikiwa kupita katika kizuizi hiko na kuendelea na safari yake. Kwa kuwa ufalme wa Thebes mfalme wake alishafariki. Kama unakumbuka vizuri, mfalme Laius alifariki pindi alipokuwa akishambuliana na OEDIPUS pale walipokutana njia panda. Aliyebakia alikuwa ni Malkia Jocasta, na kwa maana nchi kwa kipindi hiko ilikuwa ni vigumu malkia kuongoza nchi, hivyo ilihitajika lazima malkia afunge ndoa na mwanaume yoyote, na mwanaume huyo ndiye awe mfalme ili mradi aweze kuiongoza nchi vizuri. Kaka wa Malkia Jocasta aliamuru yoyote atakayeweza fanikiwa kupita katika Sphinx ndiye atakayefanikiwa kufunga ndoa na malkia, na yeye ndiye atakayekuwa mfalme na kuiongoza nchi ya Thebes. Na kwa kuwa OEDIPUS ndiye pekee aliweza fanikiwa kupita katika Sphinx, hivyo alipata nafasi ya kufunga ndoa na Malkia Jocasta, na yeye ndiye aliyekuwa mfalme mwingine katika nchi ya Thebes. Hadithi yetu inaendelea kunoga. Kionjo cha kwanza ilikuwa ni pale alipomuoa baba yake mzazi, na hiki hapa cha pili amefunga ndoa na mama yake mzazi bila yeye mwenyewe kufahamu kwamba Malkia Jocasta ndiye alikuwa mama yake mzazi. Ndoa ikanoga bwana. Malkia Jocasta na OEDIPUS wakafanikiwa kupata watoto wanne. Baada ya ndoa, nchi ya Thebes ikaanza kukumbwa na maradhi, mikasa na matukio tofauti tofauti. Hivyo mfalme OEDIPUS akamwamuru mjomba wake aende kutafuta unabii ama kwa waganga ili kuweza kupata udadavuzi kuhusiana na mikasa na kile ambacho kinaendelea katika nchi yake. Mjomba alipofika kwa manabii, manabii walimwambia kuwa aliyemuua mfalme Laius ndiye chanzo cha matatizo yote, lakini manabii hawakuweza kumwambia mjomba kwamba yupi ndiye aliweza kusababisha kifo kwa mfalme Laius. Mjomba alirudi katika ufalme na kumwambia mfalme OEDIPUS yale aliyoambiwa na manabii. Mfalme OEDIPUS akaamuru askari na jeshi lake lote limtafute yule aliyehusika katika kifo cha mfalme Laius bila kufahamu kwamba yeye ndiye muhusika wa kifo hicho. Katika harakati za kumtafuta muhusika wa kifo cha mfalme Laius, mfalme OEDIPUS siku moja alitembelewa na nabii anayeheshimika sana katika ufalme wa Thebes. Nabii huyo alikuwa ni kipofu, nabii ambaye inasadikika aliishi kwa muda mrefu katika nchi hiyo. Nabii huyo kipofu alimwambia mfalme OEDIPUS anayemtafuta ni yeye mwenyewe. OEDIPUS hakutaka kumwambia mtu yoyote, yani hakutaka yoyote afahamu kuwa yeye ndiye aliyehusika kumuua mfalme Laius. Siku moja ufalme wa Thebes ulitembelewa na mjumbe kutoka falme za Corinth. Mjumbe huyo alikuja kutoa taarifa za kifo cha mfalme Polybus, yani mfalme katika falme za Corinth. Mjumbe hakuishia kutoa taarifa za msiba tu, Pia mjumbe akamwambia mfalme OEDIPUS kuwa yeye si mtoto halali na hakuwa mtoto halali wa mfalme Polybus na Malkia Merote, ila pale alilelewa tu na aliletwa na mchunga kondoo, na mchunga kondoo huyo alipewa mtoto na mtumwa, na huyo mtumwa alikabidhiwa mtoto na mfalme Laius na Malkia Jocasta. Maneno hayo yalikuwa yakizungumzwa ama mjumbe alikuwa akitoa taarifa hizo wakati Malkia Jocasta akiwepo hapo. Na ndipo Malkia Jocasta alipofahamu kuwa mfalme OEDIPUS ni mtoto wake halali, yani kafunga ndoa na mtoto wake, na kibaya zaidi tayari kashazaa naye watoto wanne.
Purchase your tracks today.
Kwa aibu, Malkia Jocasta alikwenda kujifungia katika chumba chake na akachomwa pini iliyokuwa katika nguo yake na kujitoboa na kufariki dunia. Maneno yale ya mjumbe hayakuingia vizuri kwa mfalme OEDIPUS. Alichokifanya ni kwenda kumtafuta mzee wa karibu na aliyekuwa karibu na mfalme Laius ili kumdhihirishia kwa kile alichokisikia kutoka kwa mjumbe.
Purchase your tracks today.
Mfalme OEDIPUS alikutana na mjumbe, na kwa bahati nzuri mjumbe aliyemtafuta ndiye yule aliyekuwa mtumwa, yani yule aliyekabidhiwa OEDIPUS kutoka kwenye mikono ya mfalme Laius, na ndo yule ambaye mfalme Laius alimwamuru akamuue. Mzee huyo alimthibitishia kwa kumwambia kwamba yeye ni mtoto halali wa mfalme Laius na Malkia Jocasta. Kuanzia hapo mfalme OEDIPUS alifahamu kuwa yule aliyemuua pale njia panda ndiye alikuwa baba yake mzazi, na ndo ndiye alikuwa mfalme Laius, na huyo ambaye kashafunga naye ndoa na kuzaa naye watoto wanne ndiye malkia na ndo ndiye mama yake mzazi.
Purchase your tracks today.
Mfalme OEDIPUS alirudi katika ufalme. Alivyorudi, maskini ya Mungu, tayari Malkia Jocasta alishafariki dunia, na alichokifanya ni kuchomoa ile ile pini ambayo alitumia kujiua Malkia Jocasta na kujipofua macho. Na huo ndio mwisho wa hadithi ya mfalme OEDIPUS, mfalme aliyeacha kioja cha kumuua baba yake mzazi kwa mikono yake na kufunga ndoa na mama yake mzazi na kuzaa naye watoto wanne. Alwatan Charming Charles.